Kao, dhikri ya kuleta baada ya kupatwa na janga ama balaa fulani, dua ya kuleta unapokutana na adui au mtawala dhalimu, dua ya kuomba unapotokewa na jambo usiloliridhia au unaposhindwa kufanya jambo fulani, kuna dua maalum ya kuomba. Ni muhimu pia vijana wetu wakazifahamu dua hizo. Lakini kuna dua ya kuleta wakati unapovuma upepo, dua ya kupokea habari ya kufurahisha, dua unapokea habari ya kuhuzunisha, pumziko. Kwa ujumla ziko 34 kama ambavyo tumetazama hapo. Hii ndio 34, kumtukuza Allah wakati wa mapumziko. Kitabu cha rejea ambacho tutakitumia kwa usomaji wa adhkari hizi ni kile kitabu cha Hisnul Muslim ambacho ni kinakuwa ni lazima kila mwanafunzi kuwa nacho. Tumemaliza kipengele cha dua na adhkari. Dua na adhkari zitakuwa pia na tathmini yake, na kwa sababu tumesema ziko 34 ambazo ni za lazima, basi ni muhimu pia mlezi angalau na wewe ukawa unazifahamu, itakusaidia pia, sababu utakuwa unatakiwa ufanye tathmini kama vijana wako wanazifahamu. Maana yake ni kwamba mlezi pia atatakiwa angalau azifahamu, atakuwa na wepesi katika kufuatilia kwamba familia yake wanazisoma na kuzitumia. Kipengele kingine ni kazi za mikono. Katika kazi za mikono, programu hii imelenga kumlea mwanafunzi aweze kufahamu stadi muhimu katika kufanya shughuli mbalimbali za mikono katika mazingira ya shule. Matarajio ni kumfanya mwanafunzi apate malezi atakayomwezesha kufanya shughuli mbalimbali za mikono awapo shuleni na atakaporudi nyumbani wakati wa likizo, lakini pia apate maarifa ambayo yatamsaidia katika maisha yake baada ya kumaliza masomo. Kamati ya malezi ya shule itaorodhesha kazi zote za mikono zinazoweza kufanyika katika mazingira ya shule, kisha kuzipanga kwa mujibu wa familia. Mfano wa kazi za mikono ambazo zinaweza kufanyika katika mazingira yetu ni pamoja na kulima bustani, labda kuna kusaidia kazi za ujenzi, kuna ususi, kuna upishi na kadhalika. Ni kazi za mikono ambazo tunatarajia angalau wanafunzi wetu wazifahamu. Huduma za jamii. Program namba 6 na ya mwisho katika programu hizi ni huduma za jamii. Sehemu hii itahusisha programu zifuatazo. Programu hii itakuwa na ziara za hospitalini. Hiyo ni program namba 1 katika program za huduma za jamii. Ziara hospitalini. Hapa tunatarajia matendo kama kuona na kuwaombea dua wagonjwa, kuwapa wagonjwa misaada ya hali na mali kwa kuzingatia taratibu za kiafya zilizowekwa, lakini pia kuweza kufanya usafi maeneo yanayozunguka hospitali na kadhalika. Malengo ya programu hiyo ya ziara za hospitali ni hiyo, ni yale pale. Wanafunzi wetu waweze kuwahudumia wagonjwa wanapopata matatizo, ama mtu yote anapata matatizo, hata kama si ndugu kinasaba, hata kama sio ndugu kiimani, sio rafiki na kadhalika. Aone ni wajibu wake kumsaidia mtu yoyote yule, hata kama sio ndugu yake, kama ambavyo imeainishwa pale. Lakini pia waweze kuwa na ule moyo wa kutoa misaada kwa mgonjwa ama msaada kwa mgonjwa wa aina yote pasina kumnyanyapaa. Mfano, waweze kumlisha mgonjwa, kumsafisha, kumbadilisha mavazi kwa kuzingatia kanuni za afya. Haya yaweza kafanyika from nowhere, lazima vijana wetu waandaliwe hivyo. Lakini pia kushiriki katika majanga ya kijamii mbalimbali. Lakini pia waweze kujitolea kwa hali na mali, kusalimiana na waweze kujitolea kwa hali na mali. Jambo jingine ni kusalimiana na mgonjwa pasina kuonyesha ishara ya kumnyanyapaa. Lakini pia programu hii imelenga kuhamisha fikra hasi za wanafunzi kuwa ziara hupatikana maeneo ya kihistoria na starehe peke yake. Yaani kama tutawajengea wanafunzi wetu tabia hii hapa angalau ya kuweza kutembelea mahospitali, watabaki tu na yale mawazo kwamba tua ni kwenda kuona wanyama, kwenda sehemu mbalimbali na kadhalika. Hospitali ni tua, inatosha kabisa. Ukaenda kuwaona wagonjwa utapata ibra kubwa sana. Tuwazoezeshe hivyo, ni jambo la msingi sana kulifanya. Lakini pia kutakuwa na ziara gerezani. Katika ziara za gerezani kutakuwa na matendo kama kuona na kuwafariji wafungwa, kuwapa misaada mbalimbali na kadhalika.
Programu hiyo imelenga kuwawezesha wanafunzi wetu kupata mazingatio kutokana na maisha ya gerezani ili waweze kujiepusha sasa na vitendo viovu vinaweza kupelekea wakajikuta na wenyewe katika maisha ya gerezani. Ukienda gerezani unajifunza mengi, yale maisha unaishi, kukosekana kwa uhuru, unaiona ile thamani ya kuwa huru. Sasa hawezi wakalipata hilo vizuri kama wako huku mtaani, angalau waende magereza wawaone wale kina mama wako magereza kule na kadhalika. Lakini kingine ni kumjenga mwanafunzi ama kumjengea mwanafunzi hisia za kuwa mwadilifu wakati wote anapokuwa, atakapokuwa. Labda atakapokuwa amepata nafasi fulani, anahodhi nafasi fulani mahali fulani, awe mwadilifu. Akishaona yale maisha ya magereza yalivyo, maana yake ni kwamba obviously itamjengea sense ya kuwa mwadilifu na kadhalika. Lakini pia magereza kuna story nyingi, kuna mambo mengi. Sio saa nyingine watu wote ambao wanafungwa magereza kule wana hatia. Kwa hiyo saa nyingine kwa kwenda kule utapata pia, utayaona pia haya madhara tunasema ya kutawaliwa na hii mifumo ambayo inatawala saa nyingine. Kuna watu wengi wako magereza ambao hawana hatia. Sasa saa nyingine kwa kwenda kule angalau tutaweza kuwasaidia kuwaona na kadhalika. Kuna ziara za makaburini. Hapa kuna mambo kama kufanya usafi maeneo ya makaburi. Tuna makaburi pale juu, lakini inawezekana mfano mwanafunzi akasoma hapa hata miaka 4 asijawahi kufika pale, kama haijatokea labda akafariki mtu, anaweza asiende kabisa. Kwa hiyo ni muhimu angalau hiyo ikawa ni sehemu, kwa sababu ni miongoni mwa huduma za kijamii ambazo vijana wa Kiislamu wanatakiwa wazifahamu. Mwanafunzi awe na kawaida ya kujitolea kwa hali na mali katika juhudi za kuendeleza Uislamu katika kila mahali atakapokuwa, kuleta mazingatio ya umauti ili aweze ili iwe kichocheo cha mabadiliko chanya ya kitabia katika maisha yake ya kila siku. Ukitembelea makaburini lazima utapata athari ambayo tunasema ni chanya. Itakusaidia angalau kuondokana na akhlaka ambazo unazo. Utakumbuka mauti. Kumbuka mauti lazima itakuathiri kwa namna ambayo tunasema ni chanya. Lakini pia kutakuwa na program ya usafi. Katika usafi tunakusudia kufanya usafi katika maeneo wanayoishi, kufanya usafi katika maeneo ya msikitini, kufanya usafi katika maeneo ya kijamii, mtaani kama vile masokoni, sijui mahospitalini na kadhalika. Watu tukakubaliana siku moja familia mbili tatu labda wanaenda hata pale Same. Kuna maeneo mengi ya kufanya usafi. Ina athari kubwa sana kijamii. Kaonekana vijana wa Kilinjiko labda ameenda pale hospitali siku moja wanafanya usafi, familia labda ya Ustadh Maguru, familia ya Madam Sese na kadhalika. Ina athari kubwa sana. Ina athari kubwa sana kijamii. Kwa hiyo kutakuwa na program hiyo pia. Lakini pia kutakuwa na program ya matamasha. Hapa tunakusudia kushiriki shughuli za ujenzi katika matamasha yanayosimamiwa na kamati ya kuendeleza Uislamu katika jamii katika ngazi zote, kwa maana ya ngazi za kituo. Kutakuwa na, inatakiwa kuwe na matamasha ya ndani angalau. Kila wiki tuna tamasha moja kwa ajili ya shughuli mbalimbali za hapa ndani. Lakini pia kuna matamasha ya kiwilaya, ya mkoa, matamasha ya kanda mpaka taifa. Mwanafunzi anaweza akasoma hapa bila kufahamu kwamba hii shule ilijengwa kwa kutumia matamasha, na akawa nyumbani huko hata siku moja plani angalau kwenda kwenye matamasha. Sasa kama hatujajengea hiyo sense ya kufahamu tamasha ni kitu gani na anatakiwa afanye nini na kadhalika, hawezi akafanya hivyo. Kwa hiyo ni lazima iwe program ambayo inawaandaa ili waone ni sehemu ya maisha yao, ni wajibu wao. Kwa hiyo tunakusudia mwanafunzi aweze kuwa na ile hali ya kujitolea kwa hali na mali katika shughuli mbalimbali za kuendeleza Uislamu popote atakapokuwa. Tutakuwa na kata program, pia ni program ambayo inatakiwa iwepo katika huduma za kijamii. Hapa tunakusudia mwanafunzi aweze kushiriki kuwafundisha wanafunzi wa vidato vya chini baada ya kumaliza masomo au vipindi vya likizo. Zile likizo ndefu za kimasomo waweze kushiriki katika kuwafundisha wanafunzi wenzao. Kwa maana yake ni kwamba hapa wanafunzi wa A-level wana uwezo kabisa wa kuwafundisha wale wa O-level, na wa O-level wakaweza kuwafundisha wale wanafunzi wa shule za msingi katika zile kata program. Mfano tuna kituo pale Mahuu, lakini pia tuna vituo ambavyo vimetapakaa nchi nzima. Sasa ni lazima wanafunzi wetu wafahamu ni wajibu wao watakapokuwa kule majumbani wakati wa likizo, baada ya kumaliza masomo na kadhalika, wafahamu ni programu ambazo wanatakiwa wazitekeleze wao, hakuna watu wengine wa kuzitekeleza.
Katika programu hiyo pia kutakuwa na ufundishaji wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni. Tuna crisis huko katika shule za serikali na shule zingine za binafsi na kadhalika. Maarifa ya Uislamu hayafundishwi. Kuna wanafunzi wa Kiislamu lakini hakuna watu wa kuwafundisha. Sasa tutapata watu wa kuwafundisha kama tutawaandaa wanafunzi wetu wakaweza kuchukua jukumu hilo. Kwa hapa tunakusudia wanafunzi wetu waweze kushiriki kuwafundisha wanafunzi wa vidato vya chini baada ya kumaliza masomo katika vipindi vilivyoko mashuleni vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Wanafunzi wa elevo wanaweza kabisa kuwafundisha wale olevo, na olevo wana uwezo kabisa wa kuwafundisha wale wanafunzi wa shule ya msingi. Tuna mitihani ya darasa la saba ambayo nadhani kuanzia kesho kutakuwa na program maalum hapa. Sasa ile mitihani inafanyika kule, lakini saa nyingine hakuna watu wa kwenda kufundisha. Lazima tuandae vijana wetu waweze kushiriki katika zile program, wafahamu ni wajibu wao kwenda mashuleni watakapomaliza shule kwenda kufundisha. Na hatuwezi kulifanya hilo mpaka tuwaandae hawa vijana, mpaka tuwalee katika mazingira hayo. Mwisho, katika kusimamia programu hizi sasa ambazo tumeziangalia, ama programu hii kubwa ya malezi kwa ujumla, kamati ya malezi itatakiwa kuandaa utaratibu maalum utakaowezesha programu hizi ama programu hii kubwa ya malezi kwa ujumla na programu zile ambazo tumeziangalia ndani yake kutekelezwa kwa ufanisi. Nadhani kufikia hapa nitakuwa nimemaliza. Tumeitazama kwa ujumla programu ya malezi inatakiwa iwe vipi. Maana ni kwamba mwisho wa siku kama kila mmoja atakuwa ni mwenye kuwajibika kwa nafasi yake, kwa maana ya walezi, lakini pia wale madada, ukiongeza na wale viongozi wa vyumba na viongozi wa serikali ya wanafunzi kwa ujumla, ni imani yetu kabisa programu hii lazima itatufikisha katika ufanisi ambao tunakusudia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Natilia mkazo tu katika upande wa usimamizi wa usomaji wa Qur'ani. In fact itaambatana pamoja na adhkari. Tukianza katika upande wa usomaji wa Qur'ani, kama ilivyoonyesha pale, kutakuwa na sura maalum zilizochaguliwa ambazo wanafunzi wote wanatakiwa kuzipitia. Actually, katika faida nyingine ambayo of course inawezekana haikugusiwa katika upitaji wa Qur'ani kwa mazingatio ni pamoja na kupata bahati ya kuhusianisha masomo ya mazingira ambayo mnayasoma sambamba na Qur'ani. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila mwanafunzi awe na uwezo wa kusoma kila sura kwa ufasaha na kwa kuzingatia hukumu za usomaji, kutafsiri kwa Kiswahili kila aya aliyoisoma katika kila sura, kuhifadhi kifuani matini ya tafsiri ya kila sura, kutoa kwa muhtasari ujumbe wa kila sura, kuingiza ujumbe wa Qur'ani katika utendaji kadiri ya uwezo. Mwisho vinaweza kubuniwa vijimazoezi vidogo vidogo kwa ajili ya kuibua zile hisia za watu ambao watakuwa wanapitia. Kwa hiyo kwetu hapo tumechagua juzuu Amma, Tabaraka na Qad Samia. Tumewagawa katika vikundi vidogo kwa maana ya kichumba, yani kila chumba kuwe na kiwe ni kikundi. Ama tukisema tunaunganisha vyumba viwili, maana yake ni kwamba iwe ni kikundi kimoja, iwapo tutakuwa tumekosa wataalamu wa kutosha. Sasa kitu ambacho nataka nikazie hapa, unaweza kujikuta wakati tunazungumza hivi, wewe ni kiongozi ambaye unatakiwa uongoze kundi, lakini umepata ajali ya kihistoria. Na mwingine so far hata bandage bado hajafungwa, damu inachuruzika. Anaweza kujiuliza, sasa nimeteuliwa mimi nikasimamie usomaji wa Qur'an, na imetajwa pale lazima usome kwa ufasaha na uzingatie hukumu za usomaji, kutafsiri kwa Kiswahili kila aya, kuhifadhi kifuani matini na tafsiri ya kila sura, kutoa kwa muhtasari ujumbe wa kila sura. Lini mimi nimekuwa sheikhati? Tumewakusudia nyinyi kwa sababu mnazo talent za kuongoza. It is not necessarily, wala haikutokea bahati nasibu kukuchagueni nyinyi. Tunajua kihistoria kuna watu walipata fursa ya kupita madrasa na kuna wengine hawakupata hiyo bahati ya kupita wapi?
Madrasa. Kwa sababu ya uzoefu wenu wa maisha, kwa sababu ya uwezo wenu mkubwa wa kitaaluma, na Allah amesema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa hiyo mtapatia wapi yale ambayo hamna? Mtayapatia kwenye hii programu. Na tutajitahidi tuanze na sura fupi fupi zile ambazo angalau uzihifadhi bila kujua zinavyo, yani umezihifadhi unaweza kuzisoma, ukifunuliwa kwenye msahafu huwezi kuzisoma. Kuna watu wana hiyo ajali. Yani ukiambiwa soma Qul Nas unaweza kusoma, ila ukifunuliwa ukaambiwa soma hapa unaweza usiweze kusoma. Sasa ni wakati muafaka wa kuondoa hiyo aibu mapema. Kwa kusimamia utapata, ufanye juhudi pia upate mtu atakayesaidia kufanya nini? Kukuboost uweze kwenda vizuri. Kazi yako wewe utatumika kama kiongozi, lakini kwa ajili ya kundi lako kuna watu waliopata fursa ya kujua kile ambacho wana yani namna Qur'an inavyosomwa au zile adhkari kwa matini yake ya Kiarabu. Wewe utakachofanya with confidence, unamteua yule. Unaambia tupitishe hapo. With confidence. Wewe unajua, hujui, be with confidence. Hebu tupitishe. Ni wao watu tunawajua. Naambia hebu tupitishe katika hii sura. Watu taanza wanapitia qul a'udhu bi rabbin nas. Unapita nao. Ndio na mega hapo. Huko kama utakuwa hujui kusoma soma labda kwa kuangalia huko unafanya juhudi zako binafsi kivyako vyako. Lakini ukifika pale you are leader. Na usijishushe ukajifanya huko chini. Okay, yes, come here, come here, come here. Please come, come, come. Aha, jana tuliishia wapi? Tuliishia wapi? Tupitishe. Na yaani watakurespect kulingana na unavyojiweka. Ukianza kufeel inferior utashindwa kuwin game. Wanakupitisha pale, inshallah kesho utapata tafsiri. Kwa hiyo tutasema qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbin nas, watu wanarudia pale qul a'udhu bi rabbin nas, tena bila kutumia sauti kubwa, sauti ya kawaida tu. Qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, narudia malikin nas, wanakwenda wanapita. Ukihisi wewe bado hujamudu watu wa kusoma sasa, kwa sababu mkishamaliza kufundisha kila mmoja lazima aipitie. Mwambie anza wewe. Wanaenda wanazunguka, wanapita, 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 wanapita. Hebu turudie tena, pita, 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 pita. Mpaka unafikiwa. Ukihisi hapa hajakaa vizuri, unachelewa, itakuwa kuwaje hapa? Mwambie naona na muda wa kwenda kula umefika. Tukutane kesho asubuhi. Sasa hapo usilale, kwa sababu asubuhi hutaeleza ukaeleweka. Hangaika usiku kucha, hangaika we yote Suratul Nasi unaisoma kwenye usingizi. Ukifika asubuhi tu unakuwa wa kwanza, unaipitia pale, unajengea confidence, unasonga hatua nyingine. Mtakumbuka vizuri. Kwa hiyo utapitia, mwisho utaangalia tafsiri, na baada ya kumaliza kuangalia tafsiri mtakuja kuangalia sasa ujumbe unaopatikana katika sura hii kwa muhtasari. Kwa hiyo pale utakuta kuna nukta zisizopungua 10. Yale ni mafunzo yanayopatikana katika suratu Al-Fatiha. Kwa level, kwa sababu mnachanganyika, hatuwezi kwenda kwa undani kama tunavyosoma A level, right? Yaani kwa mfano pale sisi hatujaanza kuangalia sijui vitu gani katika kila aya moja moja, eh? Kwa hiyo tumeangalia zile aya zote, tunaangalia tafsiri ya sura nzima, tunakuja kung'amua ujumbe kwa sura nzima. Sasa ni mtu anaweza tu kujiongeza kwamba huu ujumbe unapatikana kwenye aya fulani. Kwa mfano, sura hii inatufunza kuwa tuanze kufanya kila jambo jema kwa kumtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa level ya mchanganyiko inatosha. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mara kwani ametuumba na tunaonyesha neema mbalimbali. Kwa level ile ya mchanganyiko inatosha. Sasa zile neema mnaweza tu kuzitaja ukawapa nafasi watu wakataja zile neema mbalimbali. Allah ni mfalme aliye juu ya wafalme wote na atakuwa mfalme pekee katika maisha ya akhira. Maliki Unaona? Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kinadharia ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kiutendaji ni kutii maamrisho yake yote na kuacha makatazo yake yote. Kwa hiyo unakwenda mpaka unafikia katika sasa hizi zitakuwa kwenye mwongozo, kitabu ambacho tutakupatia wewe. Kitabu ambacho tutakupatia kile kitakuwa ni cha kwako, unakilinda. Siku unamaliza shule unakabidhi kwa mkuu wa shule, ni cha kwake. Hiyo ni zana. Ukimaliza unakuja kukabidhi. And so far mwakani tutategemea tutakirekebisha, tutakifanya marekebisho mazuri. Kwa hiyo maana yake kwamba hicho utakachokuwa nacho sio sahihi sana, tutakirudisha. Pitisha watu. Bahati nzuri kwa advance hii sio tatizo. Kwa hiyo ile azimio letu la kwenda kufundisha Suratul Fatiha umepata fursa kulitekeleza kabisa kabla ya kwenda likizo. Baada ya hapo unakuja katika vipengele sasa vya kutekeleza. Mmeshapata mafunzo kwa ujumla, sasa mnajiwekea mikakati ya kutekeleza. Tumesoma pale juu kwamba tunajifunza kuwa tunatakiwa kuanza kila jambo letu kwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo baada ya kufanya vile mnaweka sasa azimio lenyewe. Sasa mnalitekelezaje? Ni kama hivi. Katika maisha ya kila siku tujitahidi kufanya yafuatayo. Moja, kila tukianza kufanya jambo jema tuanze kwa bismillahir rahmanir rahim. Nitatoa kwa mfano. Kwa mfano tukianza kula tuanze kwa bismillahir rahmanir rahim. Yale mambo ambayo yanaonekana kwenye maisha ya kila siku mnaazimia kuelekea huko. Kwa mfano tukianza kula lazima tuanze kwa bismillahir rahmanir rahim. Tukianza kusoma lazima tuanze kwa bismillahir rahmanir rahim. Tukianza sijui nini lazima tuanze kwa bismillahir rahmanir rahim. Tukianza kuandika lazima tuanze kwa bismillahir rahmanir rahim. Yaani hapo unamjengea mtoto, alafu mkikutana kesho yake mmekutana sasa mnataka kwenda katika sura nyingine, mnaanza wakati tunakaa hapa wangapi wameanza kwa bismillahir rahmanir rahim? Haya, sawa, unaambia haya tuseme kwa mfano niwaulize nyinyi, wakati mnakaa hapa wangapi wamesema bismillahir rahmanir rahim? Onyesha mkono. Ni watu wawili. Yaani namuona Ainaya na Rumaisa. Ha? Muona Ainaya angekuwepo kwa mbali angeweza kunyosha. Kila tukimaliza kufanya jambo jema tushukuru kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa mfano haya ni maisha ya kila siku ambayo mnaweza mkaya observe kwenye kundi lenu kwamba je, watu wanasema. Mfano mwingine, tukimaliza kusoma tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Tukimaliza kuomba dua tuseme alhamdulillah.